Finally Baba Levo ameamua kutoa ya moyoni na kutoa uamuzi juu ya kile ambacho kimekuwa kikiendelea kwenye mitandao ya kijamii baada ya huyu mwanadada ambaye ndio mchepuko wa Baba Levo, kwa sababu yeye mwenyewe ameconfirm tayari kwamba Asma ni mchepuko wake kutokana na statement ambazo amezizungumza. Sasa Baba Levo amedadavua kwa kina kabisa juu ya ugomvi ulikoanzia na maneno ambayo Mama Ruby ama mke wa Baba Levo ameyazungumza yalichosababisha. Baba Levo anasema kwamba sasa hivi huyu Asma ndio atakuwa mke wake, halafu yule Mama Ruby ambaye ni mke wake amezaa naye watoto almost watatu nadhani atakuwa mchepuko kwa sababu amedisqualify kuwa mke wake kwa sababu ya vile vichambo ambavyo amempatia huyu mchepuko wa Baba Levo katika Instagram. Sasa ukiona, wanasema ukiona mchepuko wa mumeo ana nguvu za kufanyia timbwili, kuposti, kujiposti, kumposti mumeo, basi ujue kabisa kwamba nguvu anapatiwa na mumeo. Ukipita katika ukurasa wa Asma wa Instagram, basi utakutana na picha za Baba Levo humu. Kwa mfano hapa ameandika kwamba ngoja nikuandikie kwa herufi kubwa ndo utaelewa, nikwambie tu Baba Levo, no one is perfect, ila sikia, umekuwa ukisifia watu waliokushika mkono kwa kila hatua, haufichagi hilo. Sasa na mimi ngoja nikwambie, wewe ni mtu na nusu, halafu na kukubali kinoma. Unajua humnyimi mtu riziki, unataka wote wapate, si ndio? Sasa sikia, huna baya, wewe ishi tu bosi wangu. Huyo ni Asma, alikuwa anamwaga sifa kede kede kwa Baba Levo. Sasa tumsikize Baba Levo akiwa anagawa majukumu upya kutoka kwa mke wake kwenda kwa mchepuko wake. Yaani amepindua meza, mchepuko anakuwa mke na mke anakuwa mchepuko, na pia anaelezea ama anaconfirm kwamba ni kweli alienda China na akaleta zawadi, na zawadi hizo akagawa kwa mkewe na mchepuko wake. Huyu hapa Baba Levo akizungumza.
Tapita. Na Mama Ruby ni mke wetu.
Yebo. Mke wetu kipenzi, mama watoto wetu.
Hatumtambui mtu mwingine.
Lakini kwa heshima na utu.
Yes.
Kwa heshima na utu, Asma yupo. Lakini hivi vitu havishindikani, vyote vinazungumzika.
Vinazungumzika.
Mimi ninavyojua, kama tukiongelea ushirikina, basi aliyerogwa atakuwa ni Mama Ruby. Yaani kama Asma, kwa sababu huwezi kuleta vurugu kwa sababu ya zawadi.
Unajuaje sasa
Yaani mimi nimeenda China, nimebeba zawadi za more than 10 million. Milioni 10 zawadi. Nimefika pale nimegawia watoto na Mama Ruby tu. Asma zawadi zake ni za 400,000. 400,000 inakuja kuichokonoa milioni 10, inaonekana ni utoto. Second, kitu cha pili, swala la kumwacha Asma sishauriwi na Mama Ruby. Ni mimi mwenyewe nafanya maamuzi, naona bana sasa iko hivi, sasa iko hivi.
kufanya maamuzi mwenyewe? Inatosha. Inatosha.
Lakini yule yule aliyekutengenezea matatizo
Kabla Baba Levo hajaendelea, wacha nikudadavulia hiyo statement yake kwamba yule yule aliyekutengenezea matatizo. Bwana, hapa kuna kipindi ambacho huyu Mama Ruby aliondokaga nyumbani kwa Baba Levo, yani walitibuana, so mke wa Baba Levo akaamua kuchimba zake, hakutaka kuendelea kubaki. Sasa katika iko kipindi ambacho yeye aliamua kuondoka nyumbani, ndio huku Asma kajimilikisha. Sasa wakati Mama Ruby anarudi nyumbani, tayari Asma alikuwa ameshaweka majeshi yake pale. Kwa hiyo Baba Levo anasema kwamba matatizo haya ama mchepuko huu kuingia kwenye maisha yake, chanzo ni mke wake.
tunaweza kukushauri na kukushauri, haiwezekani. Second, kwa hichi alichokifanya Mama Ruby, ana disqualify kuwa mke wangu.
Lakini
Kwa hiyo kwa sasa hivi mke wangu atakuwa ni Asma, Mama Ruby atakuwa ni mchepuko. Na hiyo sasa hiyo, hali hiyo sasa hii hatupindishi maneno, kwa sababu unajua tukipindisha maneno inaonekana kama vile tunakoroga sukari. Vinginevyo Mama Ruby arudi kule kule.
Sasa
Baba Levo sasa
Mama Ruby aliondoka nyumbani, mkumbuke, na hatujawahi kuambiwa kwamba alienda wapi. Lakini kwa statement hii ya Baba Levo anasema kwamba Mama Ruby arudi kule kule, tayari tunapata mashaka hapa. Mama Ruby alikuwa wapi alivyoondoka kwa Baba Levo na kilichomrudisha ni nini? Wananzengo wanajaribu kusema kwamba Mama Ruby amerudi kwa sababu ya maisha magumu, lakini jana Mama Ruby mwenyewe aliclarify na kusema kwamba hajarudi kwa ajili ya maisha magumu, ila amerudi kwa ajili ya watoto wake. Pitia video ya jana ambayo nimezungumza kuhusiana na hili sakata, utapata kusikia yote.
ni hasira.
Hiyo mimi sasa hivi nakwambia mimi, hivi nafikiri mimi hivi ninavyokuambia hivi, nikitoka kwenye kipindi sirudi nyumbani.
Na
Naenda zangu kwa Asma.
No, Suma na Charles. Kwanza tunamshukuru Baba Levo ameamua kulizungumza. Unajua hili ni jambo, mimi ni rafiki yake na nafahamu hii issue, lakini mimi sina uhalali wowote wa kuizungumza kwa sababu mwenyewe akitaka kuzungumza anaweza kuzungumza kama ambavyo ametubariki kuweza kulizungumza.
Yeah. Yes. Wa kulizungumza. Kabisa.
Tufanyeni effort za kuona namna ambavyo tunaweza tukampata Mama Ruby na yetu tumsikilize.
Kabisa.
Mleteni Mama Ruby hapa.
Yes. Tukitoka hapa baada ya kipindi tutamtafuta Mama Ruby naye tupate nafasi ya kumsikiliza.
Au kama yeye hawezi kuja huku, twendeni kipindi kikafanyikie pale pale.
Sawa,
Nyumbani. Hey, pale pale.
Kwa hiyo Mama Ruby umemwacha nyumbani.
Mimi siwezi, mimi kwanza nishavuka level ya kumfukuza mwanamke nyumbani.
wewe ndio unaondoka na huo ndio wanaume.
Level ya kumfukuza, mimi nishamfukuza sana Mama Ruby kwamba kuna kukorofishana, toka fanya hivi na hivi na hivi na hivi, yani inakuwa ni utoto. Kwa
In short ni kwamba Asma design kama anajibebea jiko hivi moja kwa moja yani.
sasa hivi sisi tuna watoto. Kwa hiyo tukikorofishana mimi naondoka. Lakini kwa sababu pale kuna watoto wengine ambao sio wa kwa nini Mama Ruby ambao amewazaa, ambao kiuhalisia anawalea kama watoto wake, hajawahi kuwabagua, hajawahi kufanya chochote.
Anaolewa vizuri.
Wenyewe watabakia pale kwa sababu gari la shule litakuja kuwachukulia pale na kila kitu, lakini nitaongeza mtu mmoja kwa ajili ya kufanya monitoring, kumonitor wakati huu wa matatizo, isije ikatokea mambo yakakwenda kwa Ruby. Ndio maana pale nyumbani nimempeleka dada yangu,
Yuko nyumbani.
yuko nyumbani pale kwa ajili ya kuhakikisha kila kitu kinakuwa kiko sawa, kwa sababu kuna watoto pale, si unausie Marubi na hasira zake akaja kuzuru watoto.
Kinakaa sawa. Ndio.
Umeelewa vizuri? So imekaa hivyo.
Tunajua Oscar.
Ukimsikiliza Baba Levo unaweza ukadhani hayuko serious, lakini ukisikiliza tena kwa sikio la rohoni, sikio la tatu, utagundua huyu jamaa yuko serious.
Ayo.
Sasa Salma Mdoli, au sio bwana, hapa tunapiga cross tu ndani ya Instagram humo humo. Salma Mdoli bwana ameposti picha fulani hivi, alafu akaandika ni shauri chochote. Amefuta hiyo picha tena jamani? No, hii hapa. Ameandika ni shauri chochote. Kaposti mwenyewe picha zake nzuri, amependeza mwenyewe. Leo hajapaka zake makeup. And then akaomba Watanzania mumshauri. Sasa twende katika ushauri ambao watu wamempatia Mama Ruby. Kuna huyu hapa anaitwa Chakubanga, amemwambia ondoka tena, kimbia, Baba Levo hakufai shoga. Lakini Bongo Trending habari, gwiji la habari Tanzania, lakini habari za umbea. Bongo Trending anasema Baba Levo amesema wewe ni mchepuko, halafu Asma ndio mkewe. Replies zimekuwa ni nyingi sana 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 sana, watu wengi wamecheka. Kuna huyu anasema kwamba tafuta hela babe, Baba Levo kaongea kwa dharau sana juu yako, ungekuwa na hela zako. Tafuta hela baby, Baba Levo kaongea dharau sana juu yako, na ungekuwa uko vizuri kiuchumi asingeweza kuongea huo ujinga. Pole sana, kaza moyo, anza kutafuta vya kwako. So watu wengine wanaamini kwamba Salma Mdoli bwana, kwa sababu hana kazi, hana kipato chake, anamtegemea Baba Levo, ndio maana haya yote yanatokea. Kwa hiyo ndugu zangu, mimi naona kwa namna moja ama nyingine ni kama kuna kaukweli fulani hivi kwamba ukiwa na kipato chako basi hata dharau kidogo zitapungua, lakini kama unalishwa unavishwa, basi unatakiwa wewe ukinyanyaswa ukae kwa kutulia, au sio? Sasa cha ajabu ni kwamba bado wanaendelea kukomentiana na Baba Levo wake. Tuliona kuna posti moja Baba Levo alikomenti, ni kama walitaniana, lakini ndo yale yale tunarudi kwenye ukiwa una kipato utakoma, yani utajua ujui. So guys, tuwe makini sana jamani. Watoto wa kike acheni uvivu, tafuteni hela ili msinyanyasike kwenye mahusiano. Hivi mtu mwenye akili zako timamu na uchumi wako utakubali kweli unafanyiwa dharau kama hizi afu upo? Yaani hii mimi naona wote wawili wana makosa. Huyu Mama Ruby kukimbia kipindi kile akaweka mwanya wa Asma kuingia kwenye ndoa yake, na huyo Baba Levo hizo dharau anazozileta. Inawezekana Baba Levo alimsamehe kweli, lakini kuachilia ile moyoni Ndio imekuwa ngumu, na pia hatujui Asma, amini huyu Mama Ruby alienda wapi. Unajua kuna vitu ambavyo wanaume kusamehe na kuwaga ni yani hapana, ni uongo kiukweli. Yani hata shetani mwenyewe anaweka mikono kichwani. Yani kwa mfano vitu ambavyo wanaume hawezi kusamehe, yani wewe ukamsaliti, oya unaachwa mchana kweupe, lakini sisi wanawake tunasalitiwa na tunasamehe kila siku, ila wao sasa wanajifanyaga wana mioyo ya mkate, yani inamong'onyoka hivi. Nyie tutawachapa. Mimi sina la ziada guys, na kutakia tu wakati mwema. Bye bye.